Leo Akili aliamua kujichora. Alichora kichwa cha mviringo, macho mawili mazuri, pua moja, mdomo na masikio mawili. Akili amechoka sana. Ni muda sasa wa Akili kuweka penseli zake pembeni na kwenda kulala. Usiku mwema Akili. Ah, yupo Lala Land. Yupo chini ya mti mkubwa.
Whoa!
Huu mti utakuwa Mr. Tree, mti mzee kuliko wote Lala Land. Lakini Mr. Tree bado amelala.
Whoop-de-doo! Hello, Akili.
Wow.
Hello, little lion. Hello, bush baby.
Oh. Hello, I'm Mr. Tree. Who are you?
Akili asemaje sasa?
I am Akili. I am Akili.
Who are you?
I am Akili. Nice to meet you.
Oh, nice to meet you, Akili.
Mr. Tree ni mzee kuliko wote Lala Land. Anaweza kufanya maajabu mengi sana. Lakini ili afanye maajabu, anahitaji kunywa maji kutoka kwenye bwawa la maajabu. Lakini sasa bwawa la maajabu limejificha sehemu fulani. Je, unaweza kumsaidia Akili, Little Lion na Bush Baby kulitafuta bwawa na kumletea maji Mr. Tree? Wow, Mr. Tree ana kitabu maalum kinachowaeleza jinsi ya kupata maji katika bwawa la maajabu.
Clue 1.
Kitabu kinasema bwawa la maajabu liko sehemu inayonukia vizuri kwa sababu limezungukwa na maua mazuri.
We need a big nose. Nose. Nose?
Kwa Kiingereza pua inaitwa nose. Unaweza kutamka neno nose?
Nose. Yes, one nose. Nose. This is my nose, this is my nose. I use it to smell, I use it to smell. Big nose.
Asante nyani. Umetumia pua yako kunusa harufu nzuri ya maua mazuri. Lakini sehemu hii ni kubwa sana. Tunahitaji dondoo nyingine ili tuweze kupata bwawa la maajabu.
Let's see.
Kitabu kinasema bwawa liko sehemu ambayo kuna maua yenye rangi nyekundu.
I can help. Whoa, big eyes. Eyes?
Macho kwa Kiingereza tunasema eyes. Huyu twiga ana macho makubwa, anaweza kutusaidia kutafuta maua mekundu.
Eyes. Two eyes. These are my eyes, these are my eyes. I use them to see, I use them to see. Big eyes. Well done.
Asante sana twiga kwa kutumia macho yako makubwa kutafuta maua mekundu. Lakini bado sehemu yenye maua mekundu ni kubwa, wanahitaji dondoo nyingine.
Aha!
Dondoo inayofuata inasema waende kwenye kichaka, watasikia ndege wanaimba.
We need good ears. Ears?
Tunatumia masikio kusikiliza. Akili na marafiki zake inabidi watafute mtu mwenye masikio mazuri ili aweze kusikia sauti za ndege wadogo wakiimba. Masikio kwa Kiingereza yanaitwa ears.
Ears.
Vizuri sana Akili. Na wewe una masikio mangapi? Ehe, jibu kwa Kiingereza.
Two ears.
Hebu tutumie masikio yetu kusikiliza sauti za ndege wakiimba.
These are my ears, these are my ears. I use them to hear, I use them to hear. Big ears.
Asante sana Tembo kwa msaada wako. Lakini kuna vichaka viwili na vyote vina ndege wengi. Ni kichaka gani kina bwawa? Unaweza kutupa dondoo ya mwisho, Little Lion?
Aha. Okay.
Ah, inabidi watafute kichaka chenye matunda matamu. Lakini maganda ya matunda ni magumu sana, wanashindwa kuyala.
We need a strong mouth. Mouth?
Sasa wanahitaji mtu mwenye mdomo mkubwa na wenye nguvu ili awasaidie kutoa maganda.
Mouth. Look! Big mouth. One mouth.
He, ni mamba! Kweli mamba ana mdomo mkubwa na wenye nguvu. Anaweza kusaidia kutoa ganda la tunda na kuonja. Je, unaweza kuonja ladha ya tunda hili?
Yuck!
Oh, inaonekana hili tunda sio tamu. Kile kichaka kingine kinaonekana kina matunda matamu sana.
Yummy!
Hey, itakuwa ni hiki kichaka. Akili, ingia ndani ya kichaka kutafuta bwawa la maajabu.
Whoa!
Oh, bwawa hili hapa. Akili, beba maji kwa kutumia jani kubwa kutoka kichakani na umpelekee Mr. Tree. Atafurahi sana.
This is my nose, I use it to smell. These are my eyes, I use them to see. These are my ears, I use them to hear. This is my mouth, I use it to speak. Nose, eyes, ears, mouth, yay!
Thank you, Akili.
Wow! Maji yamemfanya Mr. Tree awe na maajabu zaidi. Angalia hayo majani yanavyong'aa.
Whoa!
Akili.
Ah, huyo ni mama yake Akili.
Akili.
Ni muda sasa wa Akili kurudi nyumbani.
Mother, let's go to the rainbow.
Vizuri Akili, inabidi mtafute upinde ili muweze kurudi nyumbani.
Hello, friends. Hello, Happy Hippo.
Wingu linamtaka Akili atamke maneno yote aliyojifunza leo kwa Kiingereza. Ehe, macho yanaitwaje kwa Kiingereza?
Eyes. Eyes. Two eyes. Eyes.
Vizuri. Sasa uso una macho mawili. Na kuna kitu kinakaa katikati ya hayo macho mawili kwa chini. Kinafanya kazi ya kunusa. Kinaitwaje?
Nose. Nose. One nose. Nose.
Sasa amepata pua. Pua kwa Kiingereza ni nose.
Na sasa anahitaji kitu cha kumsaidia kusikia sauti za ndege wakiimba.
Ears!
Vizuri sana. Sasa sura inahitaji mdomo ili iweze kunywa maji na kula matunda matamu.
Mouth! One mouth.
Vizuri sana. Sasa wingu limeondoka.
Yay!
Sasa Akili anaweza kurudi nyumbani kwa mama yake. Waage rafiki zako Akili.
Bye, friends! Bye, Akili!
Sasa ni muda wa Akili kuamka na kuanza siku yake leo. Atanawa uso na atakumbuka maneno yote aliyojifunza Lala Land.
One nose, two eyes, two ears, one mouth.
Lakini ukifika usiku akilala, safari nzuri ya maajabu inamsubiri.
Hey there, friends, what time is it?
It's time for the alphabet!
A ni kwa akili, a, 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 akili. B ni kwa bata, nampenda bata. Ch ni kwa chura, tumchoe chura. D ni kwa dafu, d, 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 dafu. A, B, C, D, kuimba ni raha. E ni kwa embe, eti tule embe. F ni familia, furahi familia. G ni kwa gauni, g, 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 gauni. H ni kwa hatua, hesabu hatua.
F, G, H, tujifunze kwa furaha.
I ni kwa imba, I, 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 imba. J ni kwa jani, J, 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 jani. K ni kwa kuku, kimbizeni kuku. L ni kwa lala, laleni la la la.
I, J, K, L, najua kutaja herufi.
M ni kwa milima, milima ipo mingi. N ni kwa nanasi, napenda nanasi. O ni kwa oga, siwezi kuogopa. P ni kwa paka, mpapase paka. Hizi ni herufi, tunasoma Kiswahili. M, N, O, P, njoni tusome.
R ni kwa ruka, ruka na raba. S ni kwa simba, sikiliza simba. T ni kwa tembo, tuna tembo watatu. U ni kwa ua, ua huwa zuri. V ni kwa vaa, vaa hivyo viatu. R, S, T, U, V, endeleeni kusikia. W ni kwa watoto, sisi wote watoto. Tunapendeza bustani ya amani. Y ni kwa yai, napenda kula yai. Z ni kwa zabibu, zabibu ziko nyingi. W, Y, Z, Y, tumemaliza herufi.
Ebu tuione hii herufi E, eti herufi E ina aibu E. Niambie herufi E, unaendeleaje? Ninampenda E, ninamjali E. Ebu tuiombe E, tufundishe kuhusu herufi E
na maneno yote ya E. E, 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 E. Embe, embe. E, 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 E. Endesha, endesha. E, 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 E. Endelea, endelea. E, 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 E. Eleza, eleza. E, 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 E. Eneo, eneo. E, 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 E. 1000. E, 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 E. Eneza elimu, ye.
Leo Bush Baby anataka sana kuchora.
Chukua karatasi na rangi uchore na Bush Baby. Bush Baby anataka kuchora sura yenye furaha. Bush Baby, angalia umbo la uso. Unakumbuka jina la umbo hilo? Bush Baby amesahau jina la umbo hili. Msaidie Bush Baby kukumbuka.
Duara!
Oh yeah!
Umechora duara zuri Bush Baby. Safi sana. Sasa chora kwenye kipande cha karatasi.
Ta-da!
Vizuri. Uso unahitaji macho mawili. Unaweza kuchora maduara mawili madogo ndani ya hili umbo la duara kubwa? Bush Baby, hapo ndipo yanapokaa macho yako. Nafikiri tunahitaji kumsaidia Bush Baby.
Oh, aha!
Bush Baby, unajua sana kuchora. Umechora macho mazuri sana. Sasa una kazi nyingine kubwa Bush Baby. Unaweza kuchora masikio mawili?
Aha!
Kweli kabisa. Sura yako inahitaji pua. Nafikiri kwa kutumia duara unaweza kuchora pua nzuri tu. Safi sana. Hilo duara linaonekana kama pua.
Yay!
Oho, Bush Baby anadhani amemaliza. Je, amemaliza kuchora uso?
Hapana!
Huh?
Sura lazima iwe na mdomo.
Oh, wait!
Sasa una changamoto Bush Baby. Kuchora uso wenye furaha inabidi uchore nusu mduara. Hebu tujaribu. Ona Bush Baby amechora mdomo mzuri. Bush Baby ameweza kuchora sura yenye furaha. Kazi nzuri Bush Baby.
Yay!
Bandika picha yako nzuri uliyoichora nyumbani. Waonyeshe ndugu na marafiki zako.
Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go! Rafiki, Rafiki, niambie namba yako. Namba yangu ni 259. Namba yako ni 259. Namba yangu ni 259. Namba yako ni 259. Ngoja nitaje tena ili nikumbuke. Namba yako ni
Watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Happy Hippo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni Mwili wangu ni kwa miguu yangu ni kwa ajili ya kutembea na kucheza muziki. Miguu yangu ni kwa ajili ya kukimbia na kuruka juu. Magoti yangu ni kwa ajili ya kupiga magoti na kuchuchumaa. Mikono yangu ni kwa ajili ya kumbeba mdogo wangu na kuwakumbatia mama na baba. Mikono yangu ni kwa ajili ya kuandika na kupiga makofi. Vidole vyangu ni kwa ajili ya kushika vitu na kuvivuta. Shingo yangu ni kwa ajili ya kuangalia kushoto na kulia. Mdomo wangu ni kwa ajili ya kula chakula na kuongea. Meno yangu ni kwa ajili ya kung'ata na kutafuna. Ulimi wangu ni kwa ajili ya kuonja na kulamba. Pua yangu ni kwa ajili ya kupumua na kunusa. Macho yangu ni kwa ajili ya kuona na kuangalia. Masikio yangu ni kwa ajili ya kusikia na kusikiliza. Nywele zangu ni kwa ajili ya kuonyesha mitindo yangu mbalimbali. Kichwa changu ni kwa ajili ya kufikiria na kuota ndoto nzuri. Ukiunganisha hizi sehemu zote za mwili, unanipata mimi mtoto. Mwisho. Mmefurahi eh? Hadi mara nyingine tena. Kwaherini.
Akili.
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.